Vijana wa mkoa wa Dar es Salaam ni vijana wenye fursa nyingi, lakini tumegubikwa na maneno mengi, na jukumu letu kama vijana wa chama ni kuwasaidia hawa vijana wazione hizo fursa. Kwa kuwa mkoa wetu umekaa kibiashara, maana yake yoyote anayekanyaga katika wazo la kibiashara anatoboa. Ni mkoa pekee unaweza kutoka Kigoma ukatoka Mwanza kuja kukata kucha mtu Dar es Salaam na ukaishi. Ni mkoa pekee unaoweza kuuza miguu ya kuku na ukalipa kodi ya nyumba yake. Ni mkoa pekee ambao hata limao lina thamani, halidondoki likaanguka likaoza, linadondoka kwa kuchumwa na likiingia Kariakoo ni shilingi 500 mpaka 700. Ni mkoa uliojaa fursa, hata mahindi yanapakwa pilipili. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kukaa katika mkao wa kuziona hizo fursa. Tarehe 20 tunaanza ziara ya kukabidhi miradi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi ndio mliompitisha Dr. Magufuli na mkampa ilani, na yeye akatuteua sisi tumsaidie kwa kipindi hiki cha miaka 5 kuitekeleza ilani hiyo. Ilani hiyo tumeikamilisha, tunawakabidhia kazi yenu ili mpate cha kuwaeleza wananchi mlichokifanya kwa miaka 5, kwa sababu nyinyi ndio mnaingia mkataba na wananchi, na wananchi wamewaamini nyinyi, mkampa kura rais, na hatimaye na sisi tukapata nafasi ya kuteuliwa. Kwa hiyo tarehe 20 ya mwezi huu tunaanza katika jimbo la Kawe. Tarehe 21 tutakuwa Kinondoni, tarehe 22 tutakuwa tuko Kibamba, tarehe 23 tutaenda Ubungo, tutaingia Ilala, tutamalizia na Kigamboni tarehe 29. Kwa ratiba tumetengeneza, na jana niliwaambia wasaidizi wapeleke barua kwa katibu wetu wa mkoa, na tunataka kuhakikisha ya kwamba badala ya kuwasomea, sababu hapa Gambo ameyasema mambo ya miradi ya maji mikubwa kabisa, mtu anasema maneno tu, sisi analipwa mshahara. Sasa sisi tunataka tuwakabidhi miradi yenu. Kama ni shule tuwaambie shule iliyojengwa hii hapa, kama ni barabara hii hapa, kama ni mradi wa maji huu hapa. CCM oye! Lakini tarehe 4 Mwenyezi Mungu akipenda, tutakuwa na sherehe ya kusherekea miaka 5 ya mafanikio ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika uwanja wa Taifa. Sherehe hiyo sasa ni nguo kuchanika. Tunataka vikundi vyote, iwe ni ngoma, iwe ni wale watu wa acrobat, iwe ni kwaya, iwe ni kaswida, iwe chochote kile. Na mle ndani sasa sio sisi tena wasemaji, tutakuwa na viongozi wetu wa dini na viongozi mashuhuri watakaomuelezea Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka 5 wamemuona ni mtu wa namna gani. Uchaguzi tunaenda kumchagua kiongozi sio kwa muonekano wake, bali kwa kile ambacho tunaamini ataenda kukifanya. Sio kabila lake, wala sio dini yake, sio mahusiano tulionayo, kwa kile atakachokwenda kukifanya. Hasa eneo moja muhimu ambalo naomba niwaambie, kipindi hiki cha uchaguzi wako watu ambao wako tayari kwa gharama yoyote ile ya kuhatarisha amani ya mkoa wetu, amani ya taifa letu, ili mradi wao wamepata pesa. Wanaweza kuwa ni wana CCM, wanaweza kuwa ni watu wa Chadema, wanaweza kuwa ni NCCR Mageuzi, Wanaweza kuwa ni Waislamu, wanaweza kuwa ni Wakristo, wanaweza kuwa hawana dini wala hawana chama, lakini wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wamepata pesa kwa gharama yoyote ile, hata kuhatarisha amani na usalama wa nchi yetu. Watu hao huijibuka kwa njia ya haki za binadamu. Watu hao huibuka kwa uhuru wa habari. Watu hao huibuka kama maobserver chini ya mwamvuli wa NGO. Wanaweza kawa ni wa ndani ya taifa letu au wakawa wa nje ya taifa letu. Kwa naomba Umoja wa Vijana Mkoa wa Dar es Salaam, kuanzia sasa muwe macho sana na kauli za watu, kwani wengine wana uwezo wa kutuchochea tukapoteza amani na mustakabali wa nchi yetu.